Kuangusha kimaisha na kiuchumi. Umenielewa? Sasa ile roho ya kuhurumiaka, yaani mtu akijieleza na muamini, imefanya wewe uishi bila hela.
Mimi kipindi hicho mamangu yuko hai, nilikuwa namsaidia mama, lakini sio mimi.
Eh?
Nilikuwa namsaidia mama.
Ulimsaidia afanyage nini?
Mama kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani.
Eh?
Ndio.
Na hela zako hazijaipotea.
Hamna, zinapotea tangu amekufa mama. Maisha yangu tangu amekufa mama, maisha yangu yalikuwa yameyumba sana.
Zinapoteaje? Eh?
Tangu amekufa mama, maisha yangu yameyumba.
Yaliumbaje?
Yaani nilipotoka msibani nikarudi Dar es Salaam, biashara zilikuwa haziendi.
Ulikabidhi na
Hamna, nilikuwa nimefunga nipo baada ya kutoka msibani.
ukasema ulie kwanza mama.
Nikaenda nikalia msiba wa mama, nikarudi kuja kuendelea na biashara, nikakuta biashara.
Ndio maana hata leo hii Mungu akikupa hela, pakitokea msiba utafunga hata wiki nzima tena au mwezi. Maana Mungu anataka watu walio na ujasiri wamiliki hela. Halo. Halo. Wenye confidence. Mtu ambaye ni confidence, ni jasiri, ndiye atakuwa na kila kitu.
Amen.
Anayeogopa watu watamtukana, yuko tayari kufilisiki ili watu wasimtukane, huyo tunamaliza tu upako. Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Huyo
Unamaliza tu upako.
eh?
Unamaliza upako.
Yaani mwenye fedha ni yule mwenye confidence. You have confidence. Hawagi na noma na watu. Halo.
Amen.
Hawagi yaani huruma, Mungu awahurumia aliyowaleta duniani.
Na huruma na watu.
Wewe unatakiwa kuangalia kitakacholeta matokeo ni nini.
Amen.
Kama ni ibada italeta matokeo, ndio utaishikilia ibada.
Amen.
Amen.
Amina.
Bila kuwa na maelezo sijui fulani kafiwa, ibada ndiyo inatakiwa ishikiliwe, maana ndio italeta matokeo yako.
Amen.
Simenielewa?
Amina.
Simenielewa?
Amina.
Simenielewa?
Amen.
Kama watu ndio wanaleta matokeo yao, inabidi uende.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kila chochote kinacholeta matokeo mabaya, hebu kilipuke moto.
Kwa jina la Yesu, kila chochote kinacholeta matokeo mabaya, hebu kilipuke moto.
Sasa mimi nataka, yaani wewe wasikufunge akili, funguka ufahamu. Wewe uliwahi kuwa na biashara ya duka?